Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa dakika hizi chache ambazo tutakuwa nazo, tuchukue fursa hii kukumbushana mawili matatu, kwa sababu ni jukumu letu kukumbushana. Na mimi nitakalowakumbusha ndugu zangu katika imani, pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, nitawakumbusha kama wanavyowakumbusha wanaochuoni wengine wowote ambao walitangulia na wa sasa. Sisi kama Waislamu tufahamu ya kwamba innal umura kullaha, mambo yote ya kiulimwengu, mambo yote ya kiibada, mambo yote yanayohusiana na jamii zetu yanasimamishwa au yanatiwa nguvu au yanabakia kwenye misimamo yake pale mambo hayo yatakapoambatana na subra. Kila kitu tunachokifanya sisi kama Waislamu tujaribu sana kuvaa vazi la subra. Subra ndiyo msingi wa kila kitu, na subra ndiyo husababisha jambo likawa ni lenye kufaulu. Tukienda kwenye masala ya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja hili neno la subra katika Qur'ani zaidi ya mara 90. Na mara nyingi ukiona subra kwenye Qur'an, mara nyingi, sio zote, ukiona subra kwenye Qur'an utaona imeambatanishwa na ibada. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an, wasta'inu bis-sabri was-salat, wasta'inu bis-sabri was-salat, peaneni nguvu, saidianeni katika kusubiri na kuswali. Wa innaha, kwa sababu hilo jambo la kufanya ibada ya swala la kabiratun, ni jambo kubwa sana, linakuwa zito, illa ala alkhashiin, isipokuwa wale ambao watakuwa ni wanyenyekevu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kati ya mwanadamu na nafsi yake, anapokuwa anafanya ibada ajisubirishe. Ndio maana wanawachuoni wakaigawanya subra katika sehemu tatu. Katika sehemu ngapi? Tatu. Ya kwanza ni asabru an taati llahi azza wa jalla. Muislamu anatakiwa awe na subra katika kumtii Allah. Usifanye machezo, wewe umelala usiku mzima na mke wako, na ikawa usiku huo ni usiku wa baridi, ukaundama ukafanya jimaa na mke wako, na swala ya alfajiri ikafikia, itakulazimu utafute maji baridi uoge, ujitahirishe, ndio uende kufanya nini? Kutekeleza ibada. Hapo panahitaji ushujaa, kwa sababu ni wangapi ambao wanalala fofofo mpaka saa 1, hawana habari yoyote kuhusu swala, na mara nyingine hakuna lolote lilomzuilia yeye kuswali, hana janaba, hana yeye. Sasa hii aya ambayo nimeisoma ni kati yetu sisi na nafsi zetu, wasta'inu bisabri wassalat wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Jambo la kuswali ni jambo kubwa sana ambalo hili ni zito. Wanaofanikiwa kulifanya ni kina nani? Wale ambao wana khushu, wanamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha sisi nafsi zetu tuwe tukisaidiana katika kuamrishana mambo ya kusubiri. Angalia mpaka mke wako na watu wako nyumbani. Allah anasema nini katika suratu Dhariyat? Wa'mur ahlaka bis-salat, waamrishe watu wako kuswali, kisha wastabir alaiha, uwe na subra. Wastabir, unaweza kumwamsha mke wako kwa ajili ya ibada ya swala, na wewe ukatoka ukielekea msikitini ukijua kwamba mke wangu yuwaswali, na akarudi kitandani. Unaweza kuamsha watoto wako, wanakusikiliza kwenye mambo mengi, lakini kwenye ibada ya swala Ukapata tabu sana. Ndio Allah azza wa jalla akatuambia, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, na uwe na subra katika kuamrisha, manake yatakufika hapo. Na hasa siku hizi ni katika nyakati za mitandao, kijana wa kike ama wa kiume aweza akaichelewesha swala, asiswali kabisa, ama aicheleweshe swala, yuko kwenye mtandao, yuko kwenye TikTok au yuko kwenye series pengine anaangalia, au yuko kwenye YouTube. Kwa hivyo, ahiba fillah, mambo yote tunaotakiwa kuyafanya sisi Waislamu lazima msingi wa subra uweko. Ulama wanasema ziko mara mbili. Sabra ya kwanza, as-sabru an ta'ati llah, mtu awe na subra juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada yoyote inahitaji subra. Ukikosa subra utaswali leo, kesho utaacha. Ukikosa subra utatoa sadaka leo, umuone uliyempatia sadaka hakuenda kwenye barabara ya sawa, uchukie, uache kutoa sadaka. Ukikosa subra hata kwenye msikiti waweza usije, kwa sababu ndani ya msikiti kuna changamoto, na changamoto ndani ya msikiti ni changamoto ambazo zinapelekwa na Iblisu alayhi laana. Katika hadithi iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Iblis yeye hafi, sio? Wale majini wengine wanakufa. Majini ni wengi, sio? Na wana majina tofauti tofauti. Ukisoma katika vitabu hivi vilivyoandikwa kwenye masala ya majini na tiba, kama Al-Ilaju al-Qur'an ya Sheikh Hussein, ama Wiqayatul Insani ya Abdussalam Bali, ama As-Sarimul Battar na vitabu vingine vingine, pale utakuta watu wamefundishwa namna ya kuwafahamu wale majini. Ulama wamestadili kwa hadithi za Mtume, wanasema hawa majini wako katika sampuli tatu. Kuna majini maumbile yao ni kama vidudu vile, vinyoka, nge na wengineo, vidudu vidogo vidogo. Wakatushauri sana, unapoona vinyoka yuko kwenye nyumba yako au nge, usiwe haraka kumuua, lakini roho itakupatia. Nyoka amejitatia kwenye tende guu la kitanda pale, anasimama namna hii, waambie usiwe haraka kumuua, roho itakupatia. Kuna nyoka sampuli mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna nyoka ambayo ukimwona ana alama mbili kwenye uso wake, yani ana mistari miwili, ima ni mekundu ama meupe. Nyoka huyo usisubiri, muue haraka. Lakini kama nyoka wengine, salafuna saleh walikuwa wakiuzungumza nao wale nyoka, akimwambia bana, wewe toka, mimi natoka na wewe utoke. Na shekhe akitoka nyoka anafanya nini? Anatoka. Shekhe akitoka nyoka anafanya nini? Anatoka. Kwa sababu gani wasipigwe? Kwa sababu ukiwa haraka kupiga nyoka, pengine inaweza kuwa ni jini, na hakuna viumbe walio na kisasi zaidi kama majini. Hakuna viumbe walio na kisasi kama majini. Kisasi cha majini hakiishi. Ndio mtu atasomewa ruqya, pengine alikuwa na jini akapandisha, akasomewa yule jini akafa ama akatoka, kisha baada ya muda fulani ukamkuta yule yule mtu ampandisha tena, huwa hakiishi. Na ndio tunaambiwa kwamba kila siku kuwa mtu wa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wako mara mbili, kuna hawa wanaojigeuza vidudu vidudu, kuna wale wengine ambao yatiruna, wanaruka kwenye anga, na kuna wengine katika majini wanajifananisha na binadamu, aweza kujigeuza katika umbile la kibinadamu. Waarabu zamani walikuwa wakiita ghayalanu, na hapa pwani ilikuwa tukisikia habari zao, mara wasikia bwana sijui alikutana na jini, msichana mzuri akaenda akalala naye, kumbe amelala juu ya mkanju au juu ya mti fulani, akiamka asubuhi yuko uchi wa mnyama, yuko juu ya mti. Wanaitwa ghayalan. Wale hujigeuza katika maumbile ya kibinadamu. Huko tutakuwa tunapotea, turudi huko. Hii subra, ahiba fillah, tumesema iko mara tatu: kusubiri katika kumtii Allah azza wa jalla, kusubiri katika kumtii nani? Allah azza wa jalla. Alafu ya pili, asabru an maharimillah. Muislamu anatakiwa asubiri asiingie kwenye maharimullah, yale mambo ambayo yameharamishwa, uizuilie nafsi yako. Manake subra manake ni habsu nafsi, Kuifunga nafsi yako, kama ni kwenye taa ukaifunga kwenye taa, kama ni kwenye maasia ukaifunga isiingie kwenye maasia. Unayo nafasi ya kulifanya lile dhambi. Mwanamke unaye wa kuzini naye, meno ni mazima ya kukata gati vizuri kabisa, pesa za kununua gati unazo, pesa za kununua pombe unazo, pesa za kufanya kitu chochote cha haramu unazo, lakini ukaizuilia nafsi yako, ukaiambia we nafsi yangu, hebu tua bana, yale hayastahili wewe kuyafanya. Asabru an maharimi Allahi azza wa jalla, kuizuilia nafsi kusubiri usiingie kwenye maasia. Na subra ya tatu wakasema wanawachuoni, asabru an aqdari llahi taala, kusubiri na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia, makadirio. Allah azza wa jalla amekukadiria upate mtihani fulani. Ule mtihani ulipokupata wewe ukawa na subra, ukajisubirisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ambayo amepokea Anas ibn Malik, anasema ajaba li amri almu'min, ajabu ya mambo ya mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, mambo ya mu'min mambo yake yote kwake ni khair. Mu'min akipatwa na jambo lolote huamini kwamba jambo lile ni khairi na ulikubali ndani ya roho yake. In asabatuhu sarra, mu'min akipatwa na jambo la kumfurahisha, shakara fakana khairan lah, ushukuru na akasema hii ni khairi kwangu mimi. Wa in asabatuhu dharra, akipatwa na jambo la madhara la kumdhuru, mmoja katika familia yake amekufa, sabara, kwanza anakuwa na subra, fakana khairan lahu, na ikawa ni khairi kwake. Asiyekuwa na imani anapopatwa na jambo la furaha hucheka kweli kweli, tena akasema kwamba huu ni uwezo wangu. Lakini akipatwa na jambo la madhara, biashara yake imeharibika, amefiwa na mtu wake, lolote ambalo limedhuru katika jamii yake, qala rabbi ahana, yosema Mungu ananitweza sana, wengine nawapatia mimi ndio anafanya nini, ananitweza. Kuna bwana mmoja mtu mzima hivi, umri umekonga. Hii ni mitihani watu wengi huwa inawatokea. Ahlul hikam walikuwa wakisema, ukitaka kumjua mtu imani yake imesimama, mwangalie kwenye mambo matatu. Mwangalie wakati wa kula. Ukitaka kujua mtu imani yake vizuri kwa maridadi, mwangalie wakati wa kula. Na wakati mzuri wa kupimana hivyo ilikuwa ni wakati wa nini? Wa Ramadhani. Ha? Mwangalie mtu wakati wa kula kwake. Mtu ambaye imani yake imetulia, hana babaiko, kwenye kula kwake hababaiki. Lakini kama mtu imani yake ni ya magumashi, wenyewe wanasema ile ya kubambanya bambanya, basi aweza kukupigia ngumi kwa sababu ya tonge ya kula. Hatujaona watu wanawashika wenzao mikono wakawashikisha chini ya ardhi, wewe hutakula hapa, akamsukuma kwenye mchanga kabisa, alafu akamwambia nenda zako. Bwana mmoja asemekana bwana alikuwa hataki kula na wenzake, akafikiria nitafanyaje mimi ili wenzangu wasile. Kuna watu wawili pale mbele yake, zile za harusini bwana, watatu watatu, na yeye akiangalia ile sahani ya biriani hii peke yangu mimi itahitaji pia niongeze na kitu, na kuna na watu hapo. Akatumia saikolojia yake, kavuta kozi, akalitema pale sehemu ya kwake, kila mmoja akainuka, wakamwachia sahani. Alipoachia sahani, akateka ile sehemu ya kozi akatupa kando, uchafu si ni huu, akaendelea kula. Sehemu ya pili, ukitaka kuipima imani yako ni wakati wa sherehe. Kuna harusi au sherehe yoyote, hasa sherehe inayokuhusu. Ha? Unapima hapo standard yako ya imani ikoje. Wewe kijana wako yuaoa, binti yako yuaolewa, dada yako yuaolewa, kaka yako yuaolewa, ama wewe mwenyewe waoa, ni harusi gani ambayo utaifanya ambayo itakuwa na mnasaba wa Kiislamu? Sio tunaona watu ambao wana imani zao na makanzu yao wakaingia vyandaruani, ukamkuta jamaa wa katika disco, tofauti na yule aliyokuwa akija kiswali hapa. Ha? Tayari amefeli kwenye ibada, amefanya vizuri, lakini ile nusu ya dini yake akaiharibu. Sijui tuelewana?
Na sehemu ya tatu kupima imani yako, inda alhuzni, ni wakati wa huzuni. Yani wewe umefiwa na mtu wako wa karibu, kisha atokee mtu aje akwambie, ndugu yangu bana, hivyo unavolia sasa wewe umezidi, hebu punguza kulia bwana. Waingia, utaona kana kwamba amekwambia bana, bora aliyekufa yule, bora amekufa yule. Yani wewe utaona kana kwamba yani wadhulumiwa. Aliyepata msiba na huzuni yuko tayari kufanya lolote. Kuna watu kama masahaba, na mara nyingine walikuwa wakiteleza. Sasa huyu mzee akafiwa na kijana mdogo, mjukuu wake. Alipokufa watu wakawa wanalia sana, wanalia wanalia wanalia. Yeye pia kile huzuni ukamwingia zaidi, ana ndugu zake wanamlilia sana. Mwisho akaanza kulia akasema, ya Rab, yani wewe Allah umemchukua huyu kijana mdogo miaka 15, kijana mdogo, mimi nafika miaka 60, ya Rabbi, singekuwa umenichukua mimi nikafariki. Huyu kijana mdogo ukafanya nini? Ukamwacha. Yule kijana alofariki ana ndugu zake. Mzee alipolia akanyamaza, akatua. Kafika wakati wa kula, akaletewa chakula, akawa yuala. Ile huzuni umetoka. Ndugu yake marehemu akamkumbuka ndugu yake, naye akaanza kulia, akalia kweli kweli kwa kite na huzuni. Mwisho wa kwisha akasema, ya Rab, si bora ungemchukua babu yangu, umemchukua ndugu yangu bado bado mdogo. Sio tuelewana? Ali asema, mbona umemchukua ndugu yangu bado bora? Manake ankumbuka yale maneno ya babu yake. Babu akaa chakula akasema, waniapiza mimi kufa sio? Amesahau kwamba alikuwa akisema hivyo, sio? Sasa hizi ni sehemu tatu muhimu. Sasa kwenye makadirio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria, Muislamu anatakiwa awe na subra. Msiba wowote unaokupata unatakiwa usimame kwenye subra. Ukisimama kwenye subra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Wasabiruna ajruhum bighairi hisab, wale wenye kuwa na subra wakasimama kwenye misimamo yao vizuri kabisa, wana malipo ambayo hayana hisabu. Kitu chochote tunachokifanya cha kiibada, kitu chochote tunachokifanya katika jamii zetu, kitu chochote tunachokifanya hata kwenye biashara yako, usipokuwa na subra utabadilisha biashara mia kidogo. Manake kila ukianza biashara waona customer hawaji vizuri, ushachoka tayari, unaifunga, uenda fungua maharagu, kuuza maharagu. Baada ya miezi miwili unakwenda wauza sufuria. Yani utazunguka. Na mara nyingine katika kusubiri, wakati unalivumilia lile jambo, ndio zile natija zinakuja, we tayari umeondoka, umekwenda kwenye lingine, hili linafeli. Abu Dharr Al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawa ni katika wale masahaba ambao wana matukio mengi sana. Abu Dharr Al-Ghifari ni katika wale masahaba ambao waliwahi kutembea juu ya maji. Umesikia haya? Katika karamati auliya, si kuna watu wanaitwa auliya Allah. Katika watu waliotembea juu ya maji ni Abu Dharr Al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu. Kuna kitabu kinaitwa Al-Aqidatul Wasatiyya, kuna mlango unaitwa Karamati Auliya. Mashekhe wakija pia mwakumbushe, maanake vitabu vya akida ni muhimu. Tukijua karamatu auliya, vile vile tutajua kutofautisha karamatu shayatin, auliya shayatin. Maanake kuna karama nyingine za ajabu na nyinyi mwazijua kabisa. Tukielezewa kwamba kuna mashekhe fulani walifanya karama, zile karama zenyewe ukizipima nasema hii kama simu ya kibongo, hii ya Kinigeria, manake hata ingiliani kisheria. Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu akawa anawahusia watu katika kusoma, lazima watu wawe na subra pia, hata kutafuta elimu. Sikia vijana, hata kutafuta elimu wahitaji subra. Ukienda ukipigwa kikoto siku moja tayari ushahama madrasa, wallahi hutopata faida. Lan tanalu alilma illa bisitti, huwezi kupata elimu isipokuwa upitie mambo mangapi? Sita. Miongoni mwa hayo mambo sita, tulu zaman, ni kuketi kipindi kirefu kwa shekhe mmoja. Lakini kuhamahama mtu hafaidiki. Akawahusia wanafunzi akasema, alaikum bililmi Ni juu yenu kutafuta elimu. Fa inna talabata alilmi lillah, kwa sababu kutafuta elimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala manfaa, kuna manfaa. Walbahthu anhu, baada umetafuta elimu ha? Sisi mara nyingi watu tukifundishwa ile elimu, kwa mfano kama hapa tunasoma mambo kidogo haya, lakini inatakiwa uchukue baadhi ya nukta ninazozizungumza alafu uzifatilizie wewe mwenyewe. Je, haya maswala yaliyozungumzwa yapo? Hakuna. Asema Abu Dharr al-Ghifari, walbahthu anhu jihad, kufanya utafiti katika elimu unaingia katika kategori za jihad, kwa sababu kutafuta kitu ambacho hukijui mpaka ukipate ni kazi kubwa sana. Tuko pamoja? Asema walamalu bihi khashya, na mtu ikiwa anaifanyia kazi ile elimu kufikia kwenye daraja ya uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale walio na nini? Na ilmu. Hatusemi mashekhe, hatusemi maustadhi, hatusemi kadha kadha. Wajua lengo la elimu inayokusudiwa ni kile ulichokifahamu na ukakifanyia kazi. Ndio hapo watu twafeli mara nyingine hata kuchagua wake zetu. Mtu akitaka kuoa mke hachagui fadhfar bidhati dini. Alielewa ile fadhfar bidhati dini, mchague mwanamke mwenye dini, aulizia amesoma paka wapi madrasa mutawasita, huyo ndio mzuri, au thanawi. Ile fadhfar bidhati dini ni mwanamke hata kama amesoma suratul Fatiha lakini ni mutatabiqa, ana practical ya ile suratul Fatiha. Wao unajua mtu anaweza kusoma mpaka thanawia lakini hakusomeshwa amalia, yaani amesoma mpaka standard ya form 4 level lakini hana amalia. Shekhe wangu mmoja alikuwa anaitwa Abu Yusuf Hamad, Allah mrahamu, alifariki. Asema wakati wanasoma kulliyatu dirasati alislamia pale Mahdi Kisauni, walikuwa na rafiki yao mmoja alikuwa anatoka Ngazije huko Komoro. Siku moja kukafiliwa sehemu za Magogoni, na ule bwana alikuwa ni brave sana, yani akili yake ni nzuri. Basi akachukuliwa kama mwanafunzi, nenda ukaswalie swala maiti. Unajua alikwenda kuswali vipi? Alikwenda kuswali raka 4 kama raka ya dhuhuri, na ni msomi shehe. Kwa nini alitokea? Hakuna amalia, hakuna tatbik. Sio tuelewana? Pengine mwalimu aliwafundisha ile salatul janaza ni arba takbirat, takbira 4, lakini hakukuwa na ile tatbiki. Hii takbira 4 inafaa kufanywa hivi na hivi na hivi. Sasa ukiachiwa tu ile matini ni takbira 4, akili yako itakugonga kwenye takbira 4 kama raka ngapi? Raka 4. Jamaa kama Allahu Akbar, akapiga rukuu kama kawaida, subhana rabbi, sami Allahu liman. Wanafunzi wenzake wakamchukua haraka haraka wakamweka kando, wakaambia wale wahusika, jamaa, msituelewe vibaya, huu mwenzetu kidogo akili zake wazaruka. Haziruki kitu chochote, ni nzima kabisa, lakini kwa sababu ya kustiri ile manzila aliyokuwa nayo, yani ile ilmu, mtu wa kulia dirasatu islamia ni mtu mkubwa, lakini ameshindwa kusalia swala ya maiti kwa sababu hakuna ile tatbiki. Kwa hivyo hata mwanamke hata mwanamume, tunayokusudia ni ilmu ile ambayo itakuwa ni chache, lakini inafanywa kazi. Una suratul Fatiha, unapofika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inakuwa ni unaifanyia kazi. Manake hii ni misingi muhimu sana ya kiakida. Peke yako twakuabudu, peke yako twakuomba msaada. Wangapi wanasema hivyo, lakini watoto wao wakizaliwa ndio watu wa kwanza wanaofunga hirizi, sio? Ashepinga suratul Fatiha. Mwanamke anaswali vizuri, anasoma suratul Fatiha, mtoto akilia tu kidogo, mtoto mchanga yule tayari aenda kutafutiwa vitu vya ajabu ajabu, afungwa mahirizi, afungwa kadha kadha, mara afungwa mpaka matalasimu yale. Matalasimu sitawajua yale maazima yale. Mashekhe wengine huchora maboksi maboksi hivi, kisha wakaandika baadhi ya aya, kisha humo humo ndani ya maboksi kuna aya, kisha kukaandikwa na maneno mengine. Maneno wewe mwenyewe ukiyasoma watishika. Bartash jar shash. Sasa nini hiyo? Yaani maneno yenyewe yanatisha, yani ukiyasoma yenyewe. Kisha anafungwa mtoto wa Kiislamu kwenye mkono wake. Alafu anaambiwa nini? Hiyo ni sawa, ni jaiz bana. Hiyo ni Qur'ani bana.
Ha? Lakini mtu huyu amesoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in imebeba Qur'ani, imebeba thuluthi ya Qur'ani, imebeba thuluthi ya manake lengo letu sisi nini kuletwa hapa duniani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, iyyaka na'budu. Tumeelewana? Na kwenye hiyo ibada tunahitaji nini? Tunahitaji isti'ana. Muislamu hawezi kufanya ibada mpaka apewe msaada na Allah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Dharri imepokewa na Alimamu Tirmidhi, Albani ameifanya ni hadithi hasan. Katika sunna ya Mtume, ukimaliza kusali baada ya kuleta zile adhkar, kuna dua unasema, sio? Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Allah, Allahumma, ewe Allah, a'inna ala dhikrika, tupatie nguvu, a'inna tupatie nguvu, ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe Allah, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatik, na upatie nguvu ya kuzifanya ibada zetu tunazokuabudu wewe ziwe nzuri. Lengo ni ibada, na ibada yahitaji nini? Isti'ana kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sitaki ni wachoshe sana. Nafikiri leo insha Allah taala baada ya kalima hii mimi narudi zangu Mombasa. Naomba dua zenu insha Allah taala tuweze kufika salama. Ikiwa kuna mahali popote tulizungumza pakawa pako nje, paka kudhuru, pengine paka kuudhi, wewe jua kwamba mimi ni mwanadamu, na mwanadamu siku zote tabia yake ni kukosea. Waweza kuzungumza kitu ukaona umezungumza sawa, kumbe umekosea. Na pale ambapo tumepata, hiyo ni msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipokosea ni binadamu wetu na kutoka kwa sheitani. Pale tulipopatia, hiyo ni aunu min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutawaacha, tutawaaga, mbakie salama Masjidi Aisha. Allah wahifadhi, awapatie maarifa, awapatie nguvu, awapatie istitaa katika kufanya ibada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajatan min hawaiji ad-dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma ya nuru nawwir qulubana bil Qur'an wa zayyin akhlaqana bil Qur'an wa tammim umurana bil Qur'an. Allahumma ya fattahu iftah lana abwaab rahmatika. Allahumma ya ghaffar.